Hangaya anaondoka akiwa salama. Nawashukuru sana, asanteni sana. Mungu awabariki. Tutaonana wakati mwingine. Asanteni sana.
Katika hitimisho lake la ziara mkoani hapa, Rais Samia ameendelea kuwasisitiza wananchi kufanya shughuli za uzalishaji na kuahidi kuzitatua changamoto mbalimbali ikiwemo miundombinu ya barabara, elimu pamoja na afya.
Tutaendelea kutumikia na kuhudumikia wananchi wetu ili kuondosha changamoto walizonazo, tuweze wote kuzalisha kila mmoja alipo. Mkulima azalishe alipo, mpanda misitu azalishe alipo, wa ofisini azalishe alipo, kila mmoja atoe mchango wake ndani ya taifa hili.
Rais Samia ameendelea kusisitiza umoja, mshikamano na upendo na kwamba hiyo ndiyo silaha pekee ya kulinda taifa hili.
Silaha yetu pekee, umoja, mshikamano na upendo, ndio silaha yetu pekee. Tushikamane, tuwe wamoja, tupendane na tujenge taifa letu. Hakuna wakuja kutujengea, ni sisi wenyewe. Hata mtu akija kutoka nje ajitie huruma ya kiasi gani, anawapenda sana Watanzania, ana lake analolitafuta. Wanaopendana ni sisi wenyewe, tutajihudumia sisi wenyewe na tuchape kazi, tuzalishe zaidi, tuwe na fedha zaidi, tujitegemee na tufanye miradi yetu ya maendeleo kwa maendeleo ya taifa letu na mtu mmoja mmoja.
Mtazamaji, ziara ya Rais Samia imehitimishwa rasmi katika mkoa huu wa Iringa leo Agosti 13, 2022, ambapo katika ziara yake mkoani hapa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amewahutubia wananchi maeneo mbalimbali, kukagua miradi sanjari na kuweka mawe ya misingi, ujenzi na upanuzi wa miradi ya kimaendeleo.